Tembo huwa na sifa moja tu, akipita sehemu lazima ujue kwamba hapa tembo kapita. Majani lazima yacheze, majirani lazima wapige sana kelele, wengine watajificha. Ndicho hicho ambacho kipo sasa hivi. Harmonize baada ya kuachia ngoma yake na kwenda kwa jina la Vibaya, wimbo ambao unatajwa kuwa ni dongo au niseme kwamba ni kile ambacho anakipitia kwa sasa kwenye situation ya mahusiano yake na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Kajala, ambao wawili hao wamedeti kwa muda mchache sana, ambao waliuonesha kwenye jamii na baadaye kuachana kwa kile ambacho kinasemekana kwamba Harmonize alitamani kula mayai yake bana, alimtamani mtoto wa Kajala anayefahamika kwa jina la Paula, kiasi ambacho kilifikia mpaka Harmonize kutuma picha zake za utupu na video hizo kumfikia mama na chats pamoja na chats pia kumfikia mama, kitu ambacho kwa upande wa Kajala yeye hakuvutiwa nacho, akaamua kuchimba kumwacha tembo apambane na majani. Unajua tembo alinyama siku zote na kama anapambana na majani yake tuko msituni. Ndio hivyo ambacho kimetokea. Sasa baada ya Harmonize kuachia wimbo ambao una jumbe mbalimbali, jumbe mmoja kati ya jumbe utaikuta humo ndani kwamba anamsihi ex wake kutosambaza siri zake ambazo walikuwa wanapitia wakati hapo kwenye mahusiano kwa sababu haina faida yoyote, lakini pia hata kusambaza videos ambazo za utupu yeye haimpunguzi chochote wala haimuongezei chochote, so relax tu endelee na maisha yake. Lakini pia Harmonize kupitia ngoma hiyo anamwambia ex wake kwamba mchunge sana mtoto wako kwa sababu kuna watu ambao, kuna mchezo mbaya ambao watu wako nao kwenye jamii, so inabidi uwe makini sana na hawa watu ambao sasa hivi unaona kwamba ni marafiki zako, walishawahi kuwa maadui zako na wakawa maadui zangu, so usidhani kama wanakupenda sana. Hiyo ni kati tu ya jumbe ambao utazipata kwenye ngoma mpya ya Harmonize na kwenda kwa jina la Vibaya. Yes, sasa baada ya Harmonize kuposti ngoma hiyo rasmi kupitia kwenye YouTube channel yake, lakini pia kuandika ujumbe mrefu kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Kajala ameandika chake, kwa sababu kupitia kwenye jumbe ambayo Harmonize ameandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, mwishoni anasema kwamba pongezi sana kwa mainjinia ambao mmesuka swala hili mpaka kutokea. Yaani Harmonize anaamini kwamba kile ambacho kimetokea kwa sasa hivi ni mipango ya watu ambao walikaa chini na kuisuka namna gani ambavyo wataweza kulimaliza penzi lake na Kajala, na wamefanikiwa. Mwisho wa siku kila mtu anaangalia mambo yake. Kajala na mtoto wake wapo zao Dubai, wanakula bata huko kwenye bonge moja la hotel. So Harmonize aliwashukuru mainjinia. Sasa Kajala alichokifanya yeye, aliposti picha ya marafiki zake, naweza kusema hivyo wadogo zake pia tunaweza tukawaita hivyo, na kuandika kwamba, aliandika kwamba of course ni picha tu akiwa amelala, akaandika kwamba mainjinia mnapunga upepo. Mainjinia wenyewe sio unajua wanaitwa kina nani? Ni Kate Masanja na Lito Mama P. Akaweka na emoji ya kucheka. Mainjinia ni neno ambalo Harmonize amelitumia kwenye ujumbe wake ambao ameuandika kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, akisema kwamba mainjinia bana wamesababisha mpaka mwisho wa siku kapo yake na Kajala ishindwe kudumu. So Harmonize anawapongeza pia mainjinia kwa kufanikisha hilo. Lakini pia sio Kajala tu ambaye amereact kuhusiana na swala hilo, hata RAYVANNY ambaye ameliibua swala hili, ameibua text za Harmonize, lakini pia alimwandikia ujumbe mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, wa Instagram. Ameibuka naye kwamba ana asilimia nyingi za kujibu wimbo huu wa Harmonize. Na kwa upande wa RAYVANNY, ngoma hii inaitwa Nyamaza. Kaandika tu hashtag Nyamaza, kuna sound pale, zile emoji za muziki. So inaonekana kama vile RAYVANNY ameingia studio kumjibu Harmonize kwa kile ambacho amekiimba kwenye wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Vibaya. Vibaya of course ni ngoma fulani ambayo ukiisikiliza kabisa, kwa wale ambao mmetoka kuachana maex wenu alafu mnafanyiana mambo mabaya mabaya, kuna kitu fulani utajifunza kwamba kuachana kwenye mahusiano haimaanishi kwamba muingie kwenye vita. Mnaweza mkaachana lakini mambo mengine pia yakaendelea. Harmonize pia kwenye ujumbe wake huo wa Instagram amesema kwamba yeye sio mtu wa kuongeaongea sana kwamba aanze kuexpress sijui kilitokea hichi mara kikaenda hiki kikawa hivi, wala kwa sababu ni mtu ambaye anawaheshimu sana wanawake. Of course ndio kitu ambacho Harmonize amekiandika. Kama ulikuwa umepitwa pia na ujumbe ambao Harmonize ameuandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akisindikiza ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Vibaya ambayo imeandaliwa na B-Boy Beats, unaweza ukausikiliza huwa hapa huwa. Of course Harmonize ameandika haya hapa marefu zaidi, au sio?
This one from bottom of my heart. Siku zote naheshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jackie, then Sara, kisha Kajala, kila mmoja kwa wakati wake. Na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangalii tofauti pekee, naangalia zaidi nyakati za furaha tulizopitia. Ndiyo maana sijawahi kumdharau au kumuongelea vibaya yeyote kati yao. Isitoshe kusema na waheshimu na kuwathamini, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niowahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote bila kujali ni za aina gani au zitatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tulioutengeneza kwa muda mwingi mioyoni. Harmonize anaendelea kuandika, siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana. Ukiacha mama yangu mzazi, ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuaye kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusu K, hapa kimaanisha Kajala. Amegoma kabisa hata kumtaja jina lake, ambaye naweza sema ndiyo mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Haina sababu ya kuonyeshana nani ni zaidi, nani kaumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yeyote. Lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususan kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza elezea sana ilikuwaje, ikawaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia niwashukuru engineers wote mliofanikiwa kulikamilisha hili. That was good plan na imefanikiwa. Ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Mona link on my bio. Umeelewa? Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kufuatia kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati yake pamoja na Rayvanny, au sio? Of course ni ujumbe mrefu sana ambao ameandika hapa Harmonize, na kila mtu ameweza kutoa pia maoni yake, mashabiki wametoa maoni yake. By the way, ngoma kali. Tukiachilia mbali nini ambacho amekiimba Harmonize, ujumbe ambao ameimba humo ndani kiukweli kabisa. Ameimba ujumbe ambao rafiki yangu ukiusikiliza unasema kwa huyu jamaa anaandika, anachora sana mistari yake. So Harmonize ameweza kufunguka bwana kupitia ngoma yake ya Vibaya. Ni ngoma ambayo inamuinsist mpenzi wake kwamba jamani, pamoja kwamba tumeachana basi tusiachane kwa ubaya, tufanye mambo yetu mengine yaende, sio masuala ya kuanza kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii hivi na hivi hivi na hivi. Hiyo sio culture yangu, siwezi kufanya hivi kwa sababu mimi naheshimu sana wanawake, au sio? Ulikuwa ni ujumbe ambao Harmonize ambao ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Ukiusikiliza humo ndani nawaza Sara ataongea jambo gani? Je, Rayvanny naye atajibu kitu gani? Acha sisi tusubirie, kwa sababu hapa mtanange uliopo sasa hivi ni wa Rayvanny na Harmonize.